7, and then from 8 to 10 all the way to 15.
83 junior weightlifters are sharpening their arsenal ahead of the upcoming Africa Youth Games in Angola, slated to commence on December 10th to December 22nd. Led by their head coach, Douglas Lucho, the team has promised to deliver.
Tuko sawa, tuko na very high hope sababu vijana wote wale wako kwa team ni medalists, wale walishinda medali tukiwa hapa Nairobi Youth and Junior African Championships, na pia tulipoenda Accra bado wote walizoa medali. So tuko hopeful tukienda Angola pia tutazoa medali.
Hope tukienda hii game ya Angola tutaleta ma medals na matarajio yetu ni gold medal.
Timu iko poa, kambi imekuwa tu poa tena, na tuna plan kuja na medals.
The camp has been very impactful. The camp has been very good. We've learned a lot and we are able to correct our mistakes and no more.
Ikukuwa easy first, nilikuwa na try hard ndio niende hiyo competition cause I wanted to go nje to compete na wengine, so nisikia tu vizuri after compete na wengine na kukuwa number one.
The second edition of the East Africa Karate Championships kicked off on Saturday at the Nyayo Indoor Arena in Nairobi.